Kwa ajili ya kukufundisha, lakini yuko mwalimu mzuri zaidi anaitwa Roho Mtakatifu, anaweza kutufundisha sote. Kwa hiyo mimi kwa neema aliyonipa nitakupa vidokezo au vionjo ambavyo wewe mwenyewe binafsi unapaswa kwenda zaidi ya pale. Jifunze kuwa Mkristo ambaye yuko active, Mkristo sharp, Mkristo ambaye hasubiri aletewe kila kitu, Mkristo ambaye hasubiri tu alishwe kila kitu, lakini uwe Mkristo wa aina ya Mberoya kwa kuyachunguza maandiko ambayo unafundishwa, ili kwamba yakujengee uwezo zaidi wa kuweza kujua zaidi ya pale, au kujua zaidi na zaidi kile ambacho Mungu anakusudia wewe ukifahamu kupitia ujumbe ambao umeusikiliza madhabahuni. Kwa hiyo leo tutaangalia Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Hebu sema, Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anatutia moyo au Paulo anatusisitiza kwa sababu ya kile ambacho yeye binafsi amejifunza kupitia Roho Mtakatifu. Maisha ya matamshi ni mazungumzo kati ya mtu na mtu au kati ya mtu na Mungu. Hayo ndio yanaitwa maombi. Sasa Biblia inasema, Mtume Paulo anasema nitaomba kwa Roho. Aha, kumbe kuna kuomba kwa Roho. Kuna kuomba kwa Roho. Huko kuomba kwa Roho kukoje? Maana yake lazima uingie darasani, na Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutufundisha, anaweza kumfundisha kila mmoja kuomba kwa Roho. Lakini pia anasema nitaomba kwa akili pia. Lakini pia hata kuomba kwa akili pia nako lazima mtu ufundishwe. Tunaona maandiko yanasema waziwazi kwa habari ya wanafunzi wa Yesu. Wakamwambia Yesu, tazama Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kusali, na sisi tufundishe kusali. Unaona, walikuwa wanahitaji kubwebwea au kuwa na ufahamu au na maarifa katika kuomba, ili kwamba maombi yao yaweze kuwa manukato mazuri mbele za Bwana, lakini pia wapokee majibu husika kupitia kuomba kwao. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwamba kumbe kuna kuomba kwa akili, lakini kuna kuomba kwa roho. Lakini Mtume Paulo ule mstari wa 18 anaenda mbali zaidi, pamoja na kwamba amesema ni vizuri mtu uombe kwa akili, lakini tunaona mstari wa 18 yeye binafsi anasema hivi: namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Namshukuru Mungu, anasema mimi kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu mimi nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Hilo neno kunena kwa lugha, lugha maana yake ni lugha ya Roho Mtakatifu ambayo Roho Mtakatifu anapokushukia huwa anakupa hiyo lugha, lugha ya maombi inaitwa lugha ya maombi. Tulijifunza huko nyuma, tukajifunza kwamba kuna lugha za aina tatu. Kuna lugha za aina tatu. Kuna lugha za wanadamu, lugha za wanadamu, Kifaransa, Kiingereza, Kizigua, Kimakonde, Kisukuma, Kimeru. Hizo ni lugha za wanadamu, lugha za wanadamu, lugha za wanadamu. Lakini pia kuna lugha za malaika, kuna lugha za malaika, lugha za malaika. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto ile sura ya 13 mstari wa kwanza, anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika. Ina maana kumbe ziko lugha za wanadamu, lakini pia kuna lugha za malaika. Lugha za malaika ndio ile lugha ya mbinguni, lugha ya mbinguni, ambayo hii lugha ya mbinguni maana yake unawasiliana na Mungu aliye mbinguni. Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na wanadamu, bali roho yake huomba, husema na Mungu, huongea na Mungu, huzungumza na Mungu, roho yake inazungumza na Mungu. Kwa hiyo kule kuomba katika roho inaitwa lugha ya malaika au lugha ya Mungu ambayo inamsaidia mtu au roho ya mtu kuomba au kuzungumza na Mungu. Lakini pia kuna lugha ya unabii, kuna lugha ya unabii.
Kwenye kusanyiko watu walipokaa, hawa watu walipokaa, kuna ujumbe ambao Mungu anataka kuwasilisha kwao. Kwa hiyo ana uwezo kuuleta kwa lugha ya unabii, kwa lugha ya unabii. Na hii lugha ya unabii inapotoka ndio inahitaji tafasiri. Ndiyo maana kati ya karama 9 za Roho Mtakatifu kuna lugha, kuna karama mojawapo tafasiri za roho, tafasiri za lugha, tafasiri za lugha. Maana yake unapotokea unabii ambao umezungumzwa, maana yake huo unabii, maana yake umekuja kwa lugha ya kinabii, lugha ya unabii. Maana yake inahitaji tafasiri, inahitaji mtu atafasiri ili kujua nini ambacho Mungu anazungumza, nini ambacho Mungu anaongea na watu wake, nini Mungu anachoongea na wewe, Mungu anaongea na nini na wewe. Maana yake hiyo ni lugha ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna lugha ambayo Mtume Paulo anasema mimi nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Maana yake ananena kwa lugha, maana yake anaongea kwa lugha nyingine. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorinto, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mstari wa kwanza hadi wa 4, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahala pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, ndimi za moto zikamkalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Maana kila mmoja kuna namna alivyojaliwa na Roho kutamka hiyo lugha ya maombi au lugha ya malaika au lugha ya Mungu ambaye anawasiliana na roho zetu au roho zetu zinawasiliana na Mungu. Ina maana roho zetu zinatakiwa zipate lugha, ziwe na lugha ambayo zina uwezo wa kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Na kama mko wawili, mko pamoja na mna mipango mnaipanga, lugha zenu zinapokuwa hamsikilizani, maana yake mtashindwa kufanya chochote au kufikia maamuzi yenu au kufikia mustakabali mzima wa kile ambacho kimewafanya mkusanyike. Kwa nini? Kwa sababu kuna lugha gongana. Huyu akiongea hivi na huyu akiongea hivi, hawaelewani, hawasikilizani. Kwa hiyo hakuna kitakachoendelea. Na ndivyo vile vile ilivyo pia, kuna vitu vinatakiwa viendelee kati ya roho zetu na Mungu. Na ili viendelee lazima kuwa kuna lugha ya mawasiliano kati ya roho zetu na Mungu, tuzungumze. Kuna mambo ambayo Mungu hataki tuzungumze, ambayo wengine watasikia, wengine watajua nini ambacho unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo ya siri ambayo haitakiwi mtu yeyote ajue, wala shetani ajue nini unachoongea na Mungu. Na ndiyo maana maandiko yanasema waziwazi. Hebu angalia kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 kuanzia ule mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 ule mstari kuanzia wa pili. Anasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na mtu, bali husema na Mungu. Hebu sema husema na Mungu. Hebu sema husema na Mungu. Kwa hiyo kumbe anayenena kwa lugha hasemi na watu. Maana yake unaamua kuto kusema na watu, maana imetosha ulivyosema na watu. Inawezekana umesema na watu ukiwaelezea tatizo lako, ukiwaelezea situation ulionayo, ukiwaelezea shida ambazo zimekuzunguka, lakini umeishia kuwaelezea, lakini hakuna ufumbuzi ambao umeupata kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake umekuwa na jambo lako. Biblia inasema kuna mwanamke mmoja alikuwa anatokwa damu muda wa miaka 12, na akaenda kwa madaktari mbalimbali akiwaelezea shida alionayo, tatizo alionalo, lakini kusimfanya kitu. Biblia inasema aliishia kupoteza mali zake, aliishia kupoteza kila kitu alichonacho, lakini